Sanitizer zilikuwa zinanukia katika uwanja wa CCM Kambarage. Sasa sijui ndo zile sanitizer ambazo wamezungumzia Roma pamoja na Stamina kwenye Kaka Tuchati, sifahamu. Anyway, lakini Yanga jana walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi mwembamba, lakini alama tatu muhimu walifanikiwa kuweza kuondoka nazo kutokea pale mkoani Shinyanga. Kituo kinachofuata sasa hivi inatajwa ni JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Stadium pale jijini Dodoma. Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba ni kweli kuna baadhi ya nyota ambao watawaacha kwenye kikosi cha Yanga, maana ni kwamba ambao wanamaliza wengine muda wao kwa maana hiyo. Lakini pia moja ya nyota ambaye watu wengi walikuwa wakiuliza kuhusiana na yeye kutokuwepo katika mchezo uliopita, nazungumzia mchezo wa Yanga ambao walikuwa wakicheza na wenyeji Mwadui Football Club. Engineer Hersi Said pia amezungumzia kuhusiana na swala zima la Hersi Said la Bernard Morrison. Sasa Hersi Said tena vipi? Bernard Morrison ambaye anatajwa pia kuweza kupewa kandarasi, lakini kuna wale ambao watatemwa kwa sababu wana wasajili wachezaji wengine wapya kabisa kwenye dirisha kubwa la usajili. Hersi Said atasikika hapa kwa uzuri zaidi kupitia Voice Kitaa TV. Maoni yako nitayapitia pia, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuwa zimeweza kuchapishwa. Unaweza kuweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu rasmi wa mtandao wa Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Taarifa nilizonazo ni kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ambazo zinataja kwamba timu hiyo kuna wachezaji ambao watawaacha, yani Yanga kuna wachezaji watawaacha, na hii imewekwa wazi kabisa na wanafahamu kwenye swala zima la usajili. GSM wamekuwa wakisimamia vizuri zoezi hilo na wamekuwa na mchango mkubwa katika swala zima la usajili. Tuliweza kuona kwenye dirisha dogo alichokifanya kuweza kumrejesha Haruna Niyonzima, lakini pia kuweza kumshusha BM3, amzungumzia Bernard Morrison ambaye amekuwa mkombozi ama amekuwa mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi kutoka katika kampuni ya GSM, lakini pia ni moja kati ya wajumbe wa kamati ya mashindano nafikiri kwenye kikosi cha Yanga, ameweza kuweza kuweka wazi kwenye mazungumzo ambayo alifanya na kusema kwamba ni kweli Yanga kuna wachezaji watawaacha na kuna nyota ambao watasajiliwa kwa ajili ya kuweza sasa kuziba nafasi za wale ambao wataondoka. Ni kina nani? Jina la David Molinga Falcao vipi? Anatajwa kwamba ni miongoni mwa wale ambao watatemwa. Maelezo yanayo Hersi Said.
Morrison ana mkataba, alivyokuja Tanzania alisaini mkataba wa miezi 6 ambao ni ulisainiwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020. Ukihesabu miezi 6 kutokea hiyo tarehe utajua mkataba wake wa kwanza unakwisha tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Kwa maana ni mwezi mmoja kutokea sasa bado ana mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini baada ya kuonyesha performance nzuri tukaona iko haja ya kumuongezea mkataba. Tulisign mkataba wa miaka 2, extension ya miaka 2 kutokea pale ambapo mkataba huu utakapokuwa umekwisha. Kwa maana kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 2020 ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka 2 kuanzia tarehe hiyo. Mkataba huo umesainiwa mbele yangu na mwanasheria wa klabu ya Yanga na mimi nikiwa pale kushuhudia hiyo process. Hivi niwaambie wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, Morrison ni mchezaji halali wa Yanga for the next 2 years.
Na wakati mkimuongeza mkataba, safu ya ushambuliaji ya Yanga mnaitizamaje? Mnafikiri mlikosea wapi katika usajili uliopita? Kwa sababu mmesajili, mmeboresha zaidi, lakini magoli yamekuwa ni machache zaidi.
Nafasi ya timu yoyote nafikiri ina nafasi za up and down katika mpira. Unaweza kusajili kikosi kizuri sana na saa nyingine kisifanye vizuri, na unaweza kuwa na kikosi cha kawaida kikafanya vizuri. Tukumbuke katika World Cup ambayo ilifanyika nchini Japan, Ufaransa ilikuwa na top scorers watatu kutoka kwenye ligi kubwa tatu za Ulaya. Alikuwa Trezeguet kutoka Italy, alikuwa Henry kutoka Uingereza na wengine kutoka France. Na mastriker wote hao watatu hawakufunga hata goli moja katika World Cup hii.
Kwa hiyo swala la kwamba timu inashindwa kufunga sio tu kwa sababu hatuna wachezaji wazuri, lakini situation ya sasa ya klabu yetu ya wachezaji waliokuwa nao wameshindwa kufanya vizuri, na wachezaji wanaajiriwa au wanasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia timu, na ikifikia stage wameshindwa kuitumikia kwa yale matarajio ambayo sisi tunayo, tunatafuta wachezaji wengine. Kwa hivyo natarajia inshallah mwaka huu tutatengeneza kikosi kizuri zaidi ya hiki ambacho tunacho sasa, ili kuweka ushindani katika msimu ujao na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
David Molinga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba wao. Mmeisha kaa naye kuhusiana na mkataba mpya,
Taratibu zinaendelea, nitakapokuwa tayari nafikiri mtakuwa informed.
lakini bado kocha anamhitaji.
Siwezi kusema anamhitaji au hamhitaji, lakini mimi na wewe tunajua majibu yake hapa.
Haya, umesikia maelezo ya Hersi Said ambaye amezungumza moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV na mazungumzo hayo ambayo ameweka wazi kuhusiana na BM3, namzungumzia Bernard Morrison ambaye amekula kandarasi ya kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Maanake ni kwamba hili zoezi wao ndio ambalo wanalisimamia, naweza kusema hivyo, ama wao ndio wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia kuhusiana na David Molinga Falcao, kama ambavyo umeweza kusikia hapo mwisho, Hersi Said amesema kwamba hajui kama kocha atamhitaji ama hato mhitaji, lakini yeye anajua ama inajulikana kuhusiana na David Molinga Falcao. Sasa taarifa ambazo zimekuwa zikielezwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinaeleza kwamba nyota huyo raia kutokea nchini Kongo huenda akatemwa na kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu huu, na hii ni kutokana na kandarasi yake ambayo inaelekea kuweza kumalizika. Maanake ni kwamba mkataba wake upo ukingoni kwenye kikosi hicho cha Yanga. David Molinga Falcao ambaye alisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu ulivyokuwa unaanza na kocha wakati huo aliyekuwa Mwinyi Zahera aliyeweza kutimuliwa ama alifukuzwa kazi katika kikosi cha Yanga, ameshindwa kuweza kuendana na falsafa za timu hiyo ama ameshindwa kuweza kufiti pengine katika mfumo wa timu hiyo, licha ya David Molinga Falcao ambaye amefunga mabao 8 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na ndiye mchezaji pekee kutoka kwenye kikosi cha Yanga mwenye mabao mengi zaidi ukilinganisha na nyota wengine katika safu hiyo ya ushambuliaji. Lakini inaeleza kwamba matukio ya hivi karibuni ya David Molinga Falcao ambayo yamekuwa yakijitokeza ndiyo ambayo yanaonyesha kwamba huenda uongozi wa klabu hiyo ukashindwa kuweza kuendelea na David Molinga Falcao kwa kile ambacho kimekuwa kikitafasiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu, ama nyota huyo ambaye anaonekana kwamba amekosa nidhamu katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Unakumbuka tukio ambalo pia liliwahi kuweza kutokea wakati ule ambako Charles Boniface Mkwasa Master alivyoanza kuweza kukinoa kikosi cha Yanga ama alivyokabidhiwa kuweza kukinoa kikosi cha Yanga, David Molinga Falcao alifanya tukio baada ya yeye kuweza kufanyiwa mabadiliko na baadaye aligoma, halafu alivyotoka alienda moja kwa moja jukwani baada ya kuweza kubadilisha nguo badala ya kwenda kukaa kwenye benchi ama kuweza kuungana na nyota wengine ambao walikuwa kwenye benchi hilo la Yanga. Kitendo hicho ambacho alikifanya siku hiyo David Molinga Falcao pia kilitafasiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu, na siku chache baadaye kupitia kwenye taarifa ambayo Yanga waliweza kuweza kuichapisha baada ya dirisha dogo la msimu wa mwezi wa kwanza pale ilivyofungwa, wakatoa taarifa kwamba miongoni mwa nyota ambao wametemwa na kikosi hicho ni pamoja na jina la David Molinga Falcao ambalo lilionekana kwenye orodha ya wale nyota ambao walikuwa wametemwa na kikosi hicho. Lakini baada ya ujio wa kocha Luki Amel ambayo ilielezwa kwamba mmoja kati ya viongozi kutoka kwenye kikosi cha Yanga ndiye ambaye alishinikiza kwamba David Molinga Falcao aweze kuweza kurejeshwa katika kikosi, na baada ya Luki Amel kutua katika kikosi hicho cha Yanga, tuliweza kuona tena David Molinga Falcao akarejeshwa kikosini. Sasa imekuwa hivyo na matukio ambayo yamekuwa pia yakijitokeza ama mambo ambayo yamekuwa yakimuhusu moja kwa moja David Molinga Falcao huenda yakamuondoa jumla kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo, na pia ukizungumzia na matukio ambayo pia yamejitokeza siku hivi mbili hizi zilizopita baada ya yeye pia tena kugoma kusafiri na timu. Kwa hiyo yote haya yanaunganishwa na huenda jumba bovu linaonekana kama kuweza kumwangukia David Molinga Falcao, kwa sababu baada ya yeye kuweza kwenda mkoani Shinyanga, nyota wenzake akiwemo Lamine Moro aligoma kufanya mazoezi na kusema kwamba hawezi kuendelea na mazoezi mpaka David Molinga Falcao aweze kuweza kuomba radhi, na aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mambo yakaendelea. Kwa hiyo inazungumzwa hivyo kwamba huenda tusiendelee kuweza kumuona katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao, kwa kile ambacho kinazungumzwa na matukio haya ambayo yameendelea kuweza kumkumba mchezaji huyo ama nyota huyo kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Sasa maana yake ni kwamba Yanga wana uhakika zaidi kwamba kwenye dirisha kubwa hili la usajili kuna jambo kubwa ambalo watalifanya, ikiwemo kuweza kuongeza baadhi ya nyota wapya katika kikosi hicho cha kwanza. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi kama ambavyo amefanya Jose Kalinga ambaye yeye anasema kwamba Josephat Kalinga Mbeya, pole sana wachezaji wetu kwa yaliyowakuta, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine ni Ngulumbe Bakari ameandika anasema kwamba nimekuelewa. Haya, sawa. Emmanuel Matiko pia asante kwa maoni yako. Lakini asante kwa Vumilia Henry ambaye umeweza kuweza kuandika maoni yako hapa. Lakini Janet Masawe, lakini pia kuna maoni ya Johannes Mgeni, lakini pia Yahaya Mahamba anasema kwamba Yanga piga kelele kwa Jangwani. Ndivyo ambavyo ameandika. Zuhura Abdulrahman anasema kwamba Allah bariki timu yangu inshallah. Ndivyo ambavyo ameandika. Asante Zuena Mwananjimba kwa maoni yako pia. Zaruna Mwananjimba, naona nafasi ya kuweza kufanya hivyo, yaandike maoni yako alafu nitapitia kama ambavyo nimeweza kuweza kufanya hivi kwa wengine. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.